Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Siku ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Majina ni Evangelist Jane Muthenya. Namshukuru Yesu kwa kunipa nafasi hii ili nikuje katika YouTube channel hii tukaweze tu kuzungumza neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema kati mwanzoni, in the beginning there was a word. Na hiyo neno ni Yesu Kristo. Na vitu vyote zilifanyika kwa yeye. Na bila yeye hakuna kitu kiliumbwa. Neno la Mungu ni nzuri sana ukilisoma na Roho Mtakatifu akusaidie kuielewa. Kuna kuokoka na kuna kumjua Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja tuongee neno la Mungu kulingana na vile Roho wa Mungu atanisaidia. Kwa hivyo nakukaribisha we mtu wa Mungu tukaweze kubarikiwa pamoja. Na kabla sijaanza chochote, wacha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mungu wetu. Hakuna aliye kama wewe mbinguni na duniani. Unastahili heshima na utukufu Baba. Asante Yesu kwa siku ya leo ambao umetupa nafasi hii tuweze kuwa hai. Hakuna kitu tulitenda kwako, hakuna sadaka tulitoa kwako. Ni neema na rehema zako tu zimefanya kazi. Pokea sifa Bwana na utukufu ni wako Yesu. Karibisha mahali hapa, unisaidie kulingana na mapenzi yako. Neno ambao naenda kuipeana kwa mtazamaji, kamsaidie yeye kwa utukufu wa jina lako. We give you praise, we give you honor, Almighty Father. Sande kwa nguvu zako na uwezo wako. Tusaidie, ututende mema. Pasipo wewe Bwana, sitaweza lolote. Roho Mtakatifu wa Mungu, na kuamini, na kupenda, na kunyenyekea. Njoo unisaidie. Na ni kwa Yesu Bwana nimeomba na atakuamini. Watu wa Mungu tuseme amen. Sema amen. Neno ambao nataka kwenda kutoa siku ya leo nizungumzie ni neno ambao iko Waibrania, waraka Waibrania, waraka kwa Waibrania. Kitabu yangu Biblia inasema waraka kwa Waibrania. Imeandikwa waraka kwa Waibrania, sura ni ya 4, mstari ni wa 11 mpaka wa 14. Na nitasoma, mtu wa Mungu nisikize. Inasema hivi, mstari wa 11. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Mstari wa 13. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna mstari wa 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake Yeye aliye na mambo yetu. Mstari wa 14 na ndio wa mwisho. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Wacha tusome mpaka 16. 15 yasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Mstari wa 16 ndio wa mwisho. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nirudie tena mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tumesoma mambo mengi sana ya kuhusu nini. Mstari huyu wa 13 wa 1 unasema, basi tufanye bidii kuingia katika raha ile iliye kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano wa huo wa kuasi. Yaani wakati ndugu dada tumeokoka na tumeoshwa kwa damu ya Yesu, kile kinabakingi ni kukaribia tu. Tufanye bidii kuingia katika raha. Yesu Kristo anapoingia ndani ya mtu, anaondoanga huzuni na analeta raha. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ukiingia katika hii raha, mstari hii inasema tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka. Yaani tung'ang'ane kuingia katika raha ya Yesu Kristo, tusije tukaanguka katika uasi, katika kuasi. Kuasi ni nini? Ni madhambi ambao yamejaa umu na umu. Dunia hii imejaa maasi, imejaa kuasi kwingi. Kwa hivyo tutie bidii kuingia katika raha. Raha aje? Wakati umetenda mapenzi ya Mungu, wakati umekaa katika wokovu vizuri, ni raha tupu tu ndani ya Yesu. Kwa hivyo ndio hii mstari inatuambia tung'ang'ane kuingia, basi tufanye bidii kuingia katika raha ile. Raha iko ndani ya Yesu, haiko ndani ya vitu. Mtu wa Mungu, raha yako iko wapi? Umeinjua hakuna kitu permanent duniani. Unaweza kuwa raha yako iko katika pesa. Unajua pesa zinaishanga. Raha yako iko katika uko na wakati uko maisha yako, yaani kila kitu kiko balanced. Unajua kuna maisha tu unakuta kila kitu kiko balanced. Yaani wewe uko sawa katika kila kitu. Wakati misingi yako itatindishwa ama wakati shida zitakuja, si unaona raha yako itaondolewa. Raha yako iko katika watoto wako. Watoto wanaweza kungeuka, raha itaenda. Tuweke raha yetu ndani ya Yesu. Mstari wa 12 inasema, niyo ni Waibrania 4. Mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote. Yaani neno la Mungu ukilishika, umewahi sikia siku moja Mungu amekuongoza kwa maandiko, ukayasoma mpaka ukayafunga tu, ukasema kwani Mungu ananikemea aje? Neno la Mungu liko hai ndani ya mtu, tena lina nguvu. Yaani neno la Mungu ukilisoma litakukatakata, litakufunjafunja, litakuweka hai, litakuweka uhuru na ikuweke hai.
Biblia inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma kuzingawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni kubwa sana, liko na uwezo wote. Likisema pona, liko na uwezo wa kukuponya. Likisema inuliwa, lina uwezo wa kuinuliwa, ya kukuinua. Likisema okolewa, inaokolewa. Neno la Mungu wakati limetumwa kwako, iwe ni neno la Mungu imetumwa na mtu wa Mungu ama wewe umeisoma, ukiifikiria vizuri, ikubali neno la Mungu vile liko. Haleluya. Ikubali hii Biblia hii inamaanisha nini? Tukubali neno la Mungu vile liko. Likija kwetu kutukemea tuipokee. Likija kwetu itubariki tuikubali itubariki. Na neno la Mungu liko na uwezo wa kusoma mawazo yako. Ni nini unataka kwa Mungu, mtu wa Mungu? Hicho unachotaka kiko ndani ya neno la Mungu. Kiko ndani ya neno la Mungu. Kwa hivyo tukubali neno la Mungu vile lilisema ndani yako. Ikiwa umeifungua, umeisema, umeisoma inakukemea, ikubali ikukemee. Ikiwa imekuja ikubaliki, ipokee hiyo neno. Sema leo Mungu amesema nimebarikiwa, nimeinuliwa. Hata kama uko mgonjwa, ikisema umeponywa katika jina la Yesu, sema nachukua ili neno la Mungu ambao liko na nguvu na uwezo ya kuwagawanya kila kitu. Nimeipokea hiyo neno la Mungu, itawanye ugonjwa ndani yangu, ikatakate, iondoe chochote kinanisumbua. Kwa hivyo kuanzia leo neno la Mungu uliamini, mtu wa Mungu. Amen. Twende mstari wa 13, unasema nini? Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yaani tuko watupu mbele za Mungu. Hicho unaona kiko ndani yako, Mungu anakijua. Iwe ni nini iko mbele za, wakati unaenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, jua uko uchi mbele za Mungu. Mwambie kila kitu, mwambie Bwana, nimekukosea, nimeenda kando na wewe, siku hizi sikupei nafasi. Yaani kuwa wazi mbele za Mungu, maana hivyo ndivyo anavyotuona. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Mstari wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliye katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yaani ujue kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo unajua yeye ndiye mwenye wokovu tu. Hakuna wokovu mwingine tulipata kando na Yesu. Bwana Yesu asipewe sifa. Sema amen. Biblia inasema katika mstari wa 4, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yaani tunaye kuhani, ikiwa tunaye na shua tunaye. Kuhani mkuu ni Yesu Kristo, ambaye ndiyo kuhani wa kwanza aliyeweka wokovu kwa sababu yetu. Ni Yesu Kristo tunaye kuhani mkuu aliye juu mbinguni. Tuyashike maungamo yetu. Maungamo ni nini? Mtu wa Mungu ni kwenda mbele za Mungu, yaani ukae ukijitakaza, ukae ukijiosha, ukae ukijisafisha. Unajua kitu, acha nikupee kwa ufunuo tu kandogo, maybe katakusaidia. Wokovu ni kama binti ambaye anaolewa na Bwana. Wokovu ukiwekwa ndani yako ni kama ile fazi ya binti Ambao anaolewa anavalishwa nguo nyeupe, ile tunaita net ya bibi harusi. Hiyo neti inakuanga nyeupe, inakuanga ever white. Wakati wokovu umeingia ndani yako, haijalishi ulikuwa mwenye dhambi kiwango gani, Yesu akiingia na anakuweka nguo nyeupe kama ya bibi harusi. Sasa katika hii ya bibi harusi, kile nataka kukuambia ni nini? Ukiokoka unakuanga kama bibi harusi. Ndio unasikianga Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Kanisa lake ni yule mtu ameokoka. So kazi ambao tuko nayo watu wa Mungu ni hii vazi nyeupe tuliovalishwa na Yesu Kristo, kukaa tukiangalia vile iko, yaani wokovu ndani yetu vile uko. Yesu alifanya kazi yake, alituokoa, alituosha tukawa weupe kama hiyo neti imevalishwa bibi ya harusi. Kwa hivyo chako mtu wa Mungu ni nini? Ni kukaa ukijisafisha. Ukiangalia neti yako ni chafu, angalianga bibi harusi anatunzwa sana. Hivyo ndivyo wokovu uliko ndani yetu. Tutunze wokovu wa Yesu Kristo uliye ndani yetu. Tutunze wokovu wa Yesu Kristo uliye ndani yetu. Usikubali kitu chochote kikuchafue mtu wa Mungu ama kikutendeshe dhambi. Ujikute ile wokovu yako imeharibiwa, ile vazi ulivalishwa na Yesu ya wokovu ambao atakujia kanisa lake, ujikute hauko. Kaa ukijisafisha, kaa ukiangalia bibi harusi anafaa kuwa ajili aolewe na bwana harusi, anakuanga nguo yake safi. Siongei kuhusu mwanadamu mwenye anavalishwa fasi, naongelea kuongea kuhusu fasi ambao mtu anavalishwa ili awe bibi harusi. Maana bibi harusi lazima awe na nguo rasmi ya harusi. Vivyo hivyo anaweza kuwa amevalishwa nyeupe, lakini yeye ni mchafu kimwanadamu. Nataka tuelewane tena watu wa Mungu. Mtu anaweza kuvaa vazi nyeupe, lakini awe ni mchafu yeye mtu. Naongelelea, nimekupea mfano wa bibi harusi vile uvalishwa na kuwa na nguo nyeupe. Hivyo ndivyo wokovu wa Yesu unakuanga msafi, akikuokoa unakuwa hivyo. Ni jukumu yako wewe kuwa tayari kukaa ndani ya Bwana Yesu, kukaa tayari katika mapenzi ya Mungu, kumuishia Mungu kwa utakatifu. Kwa hivyo unapokumbuka wokovu, kumbuka nguo nyeupe ya bibi harusi. Siongelei kuhusu bibi harusi, naongelelea nguo nyeupe ya bibi harusi kulingana na macho ya kimwanadamu. Maana mtu anaweza kuvaa nguo nyeupe na awe mchafu. Naongelelea fasi ambao ina identify bibi harusi. Hivyo ndivyo Yesu anataka kutuona tukiwa, na ndio mstari wa 14 umeongea ukasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu, na yenyewe tunaye aliye katika mbingu, na ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yaani kila wakati, kila saa, kila wakati kujitakaza. Mtu wa Mungu, usijihesabie haki. Hiyo ndio imefanya niongee hivyo. Mstari wa 14. Wa 15 asema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhalimu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bali bila kufanya dhambi. Huyu Yesu alijaribiwa sana. Ndio huyu alijaribiwa na shetani Luke 4:4 alipotoka kufunga. Yesu alijaribiwa, alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Yesu alijaribiwa, aliteswa, aliumizwa, lakini hakutenda dhambi. Tujifananishe na Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa wokovu wetu na atakayeimaliza. Tuende mstari wa 16. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mstari wa 16 wa mwisho.
Basi na tukikaribie kiti cha enzi, tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mtu wa Mungu, tumepewa nafasi ya kukikaribia kiti cha neema. Bwana Yesu amejaa rehema na neema nyingi. Jioni ikifika, asubuhi, mchana, karibianga kiti cha neema cha Mungu, uombe msamaha. Unakikaribia, unamwambia Bwana, ni kweli nimeomba sijapona. Asante Yesu, asante Bwana. Na unapeleka mahitaji yako kwako, unakikaribia, unaitisha neema. Saa zingine enda kwa Mungu, umwambie Bwana, naomba neema kwako, naomba rehema za Kalvari, naomba rehema za msalabani, naomba neema za Kalvari zinihifadhi kwa jina la Yesu Kristo. Yes, tumepewa nafasi ya kusongea katika kiti cha neema. Mtu wa Mungu, leo nimekuja nikuambie uko na nafasi kubwa wakati unaishi. Usikae maisha. Juzi kuna mtumishi wa Mungu alituambia kuna wokovu mara tatu. Yaani kuna mtu ameokoka na amejua Yesu ni Bwana na amekaa tu, hataki kugharamikia wokovu wake kwa kuomba. Hataki kugharamia wokovu wake kwa kukataa dhambi. Yeye aliokoka na ako pale pale. Naweza kujiuliza huyu mama anaongeleanga nini? Hebu nikuambie, ufalme wa mbinguni ni wa watakatifu tu. Na mimi Yesu alinituma nihubiri utakatifu. Hakunituma nihubiri kitu kingine. Alinituma niongee utakatifu, na saa zingine nikuambie kwa Mungu kuna rehema nyingi. Na hii ndio wakati wa Mungu kusafisha kanisa. Yesu anasafisha kanisa tu kwa neno lake. Tunarudi Biblia hii ambao tunaisoma ni ya kutukumbusha mambo yaliandikwa na watumishi wa Mungu. Hakuna kitu kipya, hakuna injili mpya utasikia dunia hii. Hakuna injili mpya. Injili ni ile ile ya Yesu Kristo, kuokoka, kukaa na maisha ya uteua. Kwa hivyo tunajaribu kurudia kurudia, kumbusheni watu kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kila wakati songea katika kiti cha enzi. Songea katika kiti cha enzi. Na ukitaka sana anza na Waibrania 4 yote. Nimesoma hivyo kwa muda, kwa points tu, kwa muda tu, kwa sababu hii yenye na rekodi naye yesi beba vitu nyingi. Kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo twende tukakikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tuweze kupata rehema na neema kwa Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo unaweza kuwa unataka maombi, unaweza kuwa unataka maombi kuombewa tu, ama kuniuliza swali lolote. Nimesikia moyoni mwangu nikupee namba yangu. Wewe mtu wa Mungu ambao unasemanga huyu mama nitampata wapi, na kupea namba yangu ambayo unaweza kunipigia uniulize swali, ama tuombe na wewe, ama kuna neno unataka kujua, ama kuna kitu huwa uelewi uweze kukinjua. Kwa hivyo neno leo, kabla sijatoka kwa hii neno, nataka nikupee namba yangu ya simu, na ni namba ya Airtel. Ya Safaricom hiyo ni yangu, siwezi kukupa. Hiyo iko na ni personal line. Na Safaricom watu wanatumika vibaya, unakuta mtu anaitumia vibaya. Sasa nakupea namba yangu ya Airtel, maana Airtel unaweza kupiga na Safaricom. Nikupee namba yangu kwa kuniuliza chochote, kwa maombi, kwa ushauri wa ndoa, kwa ushauri wa nini uniulize. Mimi Mungu aliye ndani yangu kupitia Yesu Kristo na uwezo wa mamlaka ya Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu atanipa jibu ya swali lako.
Na ninasoma neno ile ninasoma namba yangu ya simu ni 0750891808. Narudia tena 0750891808. Mara ya tatu na ya mwisho 0750891808. Ukinipigia hiyo simu, ni mimi niko nayo kwa laini yangu, tutaomba, tutashauriana, utaniuliza maswali na Yesu atazidi kuwa Bwana ndani ya maisha yetu. Wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu, naamini ya kwamba uliteswa msalabani, ukakufa, ukazikwa, siku ya tatu ukatoka kwa wafu, na wewe ndiye Bwana. Nimekupokea uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nitakutumikia na nitakuishia. Nijaze na Roho wako aniongoze, na nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa yeyote ambaye ameokoka na mleta katika kiti chako cha enzi, mrehemu, msafishe, muoshe. Bwana Yesu, uende ukamsaidie, muunganishe na imani ambayo inatokana na wewe. Umpe mtu wa kumlea, amlee katika mipango yako na katika neno lako. Asante Yesu kwa sababu umetenda. Pokea sifa na utukufu, mwana wa Mungu uliye kwa kuwaokoa. Asante kwa nguvu zako na uwezo wako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na hata kuamini. Sema amen, mtu wa Mungu. Mimi nataka kuomba na wewe kwa sababu ya ujumbe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambao iko Ibrania 4:11-16. Umetuambia vile tunafaa kuwa, tukaribie katika raha, raha ni wokovu ndani yako. Katuambia Bwana, neno lako liko hai linakata kuwili. Tusaidie katika neno lako, tusaidie katika wokovu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunatubu dhambi na makosa yetu kwako. Utusamee, utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Ingia kwa kila mtazamaji ukamwokoe tena. Mpe maarifa, mpe kuelewa neno lako. Yeyote atakaye kuja kwako akikuomba Bwana msamaha, msamehe. Atakaye kuja kwako akitaka maarifa, mpe maarifa. Atakaye kuja kwako akitaka amani, mpe amani. Walio wagonjwa waponywe katika jina la Yesu Kristo. Waliyefungwa na shetani minyororo ikatike katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, naitisha nguvu zako na uwepo wako uwe ndani ya neno lako. Asante Bwana kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Bwana nimeomba na kuamini. Sema amen. Watu wa Mungu, Bwana ni mwema na ametenda mema. Kwa hivyo siku ya leo naenda kufika hapo na nikwambie hivi, Bwana anakupenda. Tujisafishe, tujitayarishe, tukae tukiwa wasafi. Biblia inasema hakuna anayejua saa wala wakati. Siwezi kuambia kuja kwa mwana wa Mungu ni lini. Biblia inasema ya kwamba mwana anjui, ni Mungu peke yake anajua. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tukeshe tukiomba. Nataka ujifunze kitu. Kuomba na omba, kuwa na wakati na Mungu. Asubuhi ukiamuka omba, mchana ukiwa free tu upate ka nafasi omba, jioni omba, usiku wa manane omba. Hivyo jaza kikapu yako na maombi. Jaza kikapu yako na maombi, ili Bwana akiangalia aone. Usichoke kumuitisha Mungu, usichoke kumwomba Mungu msamaha, usichoke kuitisha neema kwa Mungu. Endelea kubisha. Mathayo 7:7 inasema, ombeni na mtapewa, ombeni na mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana aombaye hupewa. Watu wa Mungu, Biblia imetuambia kila kitu, usichoke na kuomba. Na Yesu awatende mema, awabariki. Na jina langu ni Evangelist Jane wa Muthenya.
Yesu ni Bwana. Injili hii tutaihubiri kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya Mungu. Asanteni sana. Namba ya simu ni 0750891808, 0750891808. Kwa yule ambaye anataka nimsaidie, kwa yule ambaye anaona naweza kumlea, hiyo ndio namba pekee nimepeana, hakuna ingine, ni hiyo 0750891808, 0750891808. Shalom. Bwana wa neema watende mema na wabariki. Amen.